Okay, on the mic, with your boy Kim Jonathan. Tunaendelea kuletea wale wengi wanaofanya vizuri hapa mjini na wanaosababisha mambo mengi yafanye vizuri hapa mjini. Tuko na brother hapa. Bana, mambo vipi?
Bwana poa kabisa.
Kama kaa.
Nashukuru Mungu.
Hebu ambia Watanzania wewe ni nani?
Mimi naitwa Ben Q Johnson, ndio jina ambalo nafahamika. Ya, ni meneja wa Kayumba.
Okay, now you know, tuko na meneja wa Kayumba. Nataka kujua ni changamoto gani unazipata kufanya kazi na Kayumba.
Kila kazi na changamoto yake. Kwa hiyo siwezi kusema napata changamoto kubwa sana kwa sababu Kayumba sio msanii wangu wa kwanza. Ya, nishafanya kazi na wasanii wengi tu. Ya.
Okay. Ni wasanii gani mfano uliowahi kufanya nao kazi?
Nishafanya kazi na Sauti Tamu Band, ilikuwa bendi yangu mwenyewe. Nimefanya kazi na HARMONIZE mwaka 2015. Nimefanya kazi na Enoch Bella, project ya Sauda ilikuwepo ya kwangu. Nikaja nikafanya kazi na marehemu Samu Ukweli, na unafanya kazi na Kayumba. Yeah.
Umemention umewahi kufanya kazi na HARMONIZE, msanii anayefanya vizuri kabisa sasa hivi Tanzania. Mlikutana wapi?
Yule bwana tulikutana kwa Mazuu wakati naisimamia Sauti Tamu. So wakati tunafanya fanya ngoma pale alikuwepo, tukawa na share idea, lakini Mazuu akaniita pembeni akaniambia, Ben Q, mchukue dogo huyo ana kitu. Nikamwambia okay, sio mbaya, naomba nisikilize ngoma zake. HARMONIZE akanitumia ngoma ya Kidonda Changu. Alivyonitumia akaniambia, bro, hii inahitaji tuipush. Mimi nilichofanya ile ngoma nikashare kwa watu. Watu wakaniambia, dogo mkali huyu, tunafanyaje? Nikamwambia nampambania, ndo nipo naye huyu dogo. Kwa hiyo nikaipush ile ngoma, lakini sikuipush media, niliipush mtaani tu. Ya, tulifanya kazi hiyo tu moja, lakini kila mtu alikuwa yuko tofauti kwa sababu unajua sasa hivi tunafanyaga kazi kiujamaa zaidi, sio kwa maandishi. Kwa hiyo yeye akaendelea na hustling zake na mimi nikaendelea na mambo yangu, ndio hivyo.
Kipindi una manage HARMONIZE hakuwa chini ya label ya WCB, right?
Alikuwa kwa Mazuu, alikuwa WCB kipindi hicho haijaanza, haipo, yani hakuna matarajio kama kuna kitu kinaitwa WCB. Yeah.
HARMONIZE amekuwa sasa hivi na bila shaka na wewe umechangia katika ukuaji wake, na tumeona amepata mafanikio makubwa, lakini pia ametoka kwenye lebo ambayo alikuwa akifanya nao kazi. Unahisi tatizo ni nini? Je, ni ukuaji huo au ni nini?
Siri ya nyumba naijua mtu anaokaa, lakini kwa msanii kumsimamia msanii mwenzake, tunasema kwamba hakuna bosi anaopenda mwenzake awe bosi. Hiyo ni ipo automatically. Kwa hiyo kwa msanii kusimamiwa na msanii mwenzake, ina maana yeye atakuwa kila siku yuko level ile ile, hawezi kupanda kumzidi bosi wake. Kwa hiyo HARMONIZE kwa upande wangu mimi naona yupo sahihi, kwa sababu alikuwa anahitaji kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo hata kama wewe katika familia huwezi ukaendelea kukaa kwa baba, kuna muda utafika kipindi unahitaji kujitegemea, kuanzisha maisha yako mengine. Kwa hiyo mimi naona yuko sahihi tu, yupo sawa.
Kwa kauli yako ni kwamba isingeweza kutokea siku moja HARMONIZE akawa mkubwa kuliko Diamond.
Haiwezekani, yani huwezi ukawa baba ndani kwa baba. Hauwezi kuwa baba ndani kwa baba, lazima utabaki kuwa mtoto tu. Yeah. Yeah.
Okay. Tangia umekuwa na Kayumba hadi sasa hivi alipofika, kuna mabadiliko gani ya Kayumba kuanzia umeanza naye mpaka sasa hivi ulipomfikishia katika
Mabadiliko yapo kutokana Kayumba alifahamika kupitia BSS, lakini baada ya platform ile kuisha BSS, Kayumba alikuwa asikiki kabisa, akawa amepotea. Lakini alipokutana na mimi nimemrudisha, naweza nikasema sasa hivi tunaweza tukatembea hatua 10 au 6, watu wanamfahamu Kayumba, tunaweza tukaenda mikoani watu wanamfahamu Kayumba. Kwa hiyo ni hatua tumepiga, kujulikana nayo ni hatua mzee. Yeah.
Okay, unafanya kazi na Kayumba sasa hivi na unamfahamu, na nataka kujua mna project gani ambazo tuzitegemee sisi kama mashabiki wa Kayumba.
Project zipo nyingi, lakini changamoto ipo katika kupush ngoma zake. Mimi napenda niwe mkweli, kuna baadhi ya media zina matabaka. Alafu kuna baadhi ya media zinaua msanii fulani ili msanii fulani apande. Kwa hiyo kwa mziki wa bongo hatuwezi kufika. Tuache matabaka, asapotiwe mtu mwenye kuweza.
Kwa hiyo changamoto kubwa, mimi nasema hadi sasa hivi Kayumba nishatoa ngoma zisizopungua 10. Lakini support ni kama hivi TV online, mitaani, library. Sitegemei media. Media hawasupport sana muziki wa Kayumba. Sio kama nawasema vibaya, ila tunafeli sana kwa kukumbatia uongo, kwa kuupa nafasi. Yaani tunauficha ukweli ili uongo upate nafasi. Sasa media zinadropisha sana wasanii. Yeah.
Okay, kwa mchezo huu unaofanyika na baadhi ya medias, unaona wapi mziki wa Bongo Flava kwa miaka 5 ijayo?
Muziki wa Bongo Flava kama wasanii wenyewe watojitambua, miaka 5 ijayo kutakuwa hamna Bongo Flava, kutakuwa na michiriku, sijui singeli. Yeah, ndo naona tunapoelekea huko. Bongo Flava bado kwanza wasanii wenyewe kwa wenyewe kwanza hawajitambui. Wasanii wengi wa Bongo Flava hawajitambui. Sababu nasema hawajitambui, unakuta msanii labda anatamani kukimbia kabla hata ya kutembea. Kwa hiyo hawajitambui, kwanza wajitambue, natakiwa wapewe elimu sana katika kitu wanachokifanya. Let's say leo unatoa ngoma sio ya Kayumba, msanii yoyote. Unakuta labda unataka kuipeleka katika platform hizi za social network. Unakuta blog ile yenyewe ndio inatakiwa ikulipe wewe msanii, lakini blog ile ile anakuambia mimi siwezi kuweka ngoma yako bila kunipa kitu chochote, nitumie labda hela ya bando au nipoze. Na unakuta msanii kweli ana fight, anailipa blog. Sasa kama msanii ana uwezo afu wewe